Kipindi cha mvua unakuta miwa mingi ina maji, sasa unakuta haichemki vizuri. Alafu kuni zimelowana na nini.
Kiwanda hiki kinachotengeneza guru kipo panaitwa Kiru.
Kipo Kiru, panaitwa Kiru. Kiru.
Kiru. Aha.
Kuna Wahindi wengi kule wana makampuni haya.
Viwanda vya miwa. Kwa hiyo sukari sio ghali kiasi hiko.
Sukari. Ah, wanatengeneza hii tu peke yake.
Kwa hiyo nani mali ghafi wanatoa wapi hiyo miwa?
Hapo hapo.
Wanalima pale.
Pale pale wanalima.
Kwa wao wamelima miwa kwa ajili ya kutengeneza hizi guru.
Guru tu peke yake, sukari guru tu eh.
Sukari guru. Kwa kulishia mifugo sio?
Ah ah.
Ng'ombe.
Sio ng'ombe.
Hii inaliwa mi pia yaani wewe unakula hii inaliwa hii.
Watu wanakula wanakatakata.
Ila sisi tumezoea kama kulishia mifugo kama ng'ombe.
Ya kulisha mifugo sio hii. Inaitwa molasses au asali. Yaani ni product ya hii lakini yenyewe haitokezei hii.
Haitokezei.
Yaani wakishachemsha ile miwa wanaiacha inakuwa haigandi.
Okay.
Inakuwa kama kimiminika hivi.
Sawa sawa. Inakuwa inakuwa kama vile marami nzito ile.
Ng'ombe hawezi kula hii. Inachoteka Na unaweza ukalamba, ina utamu.
Ehe, unaweza karamba. Lakini hii inaliwa. Na maana kwa na binadamu.
Hii inaliwa.
Yeah. Uje kula.
Moja shilingi ngapi?
3200.
3200. Hebu wewe unaweza kununua kwa ukala. Na watu wananunua sana tu.
Sasa miaka ya nyuma kabla sukari ikuwepo, ndio watu walikuwa wanatumia hii kula kupikia chai na kila kitu. Kwa sababu hii haina chemical.
Okay. Haina kemikali.
Hii haina kemikali yoyote.
Ni sukari kama sukari.
Chukua onja hiyo hapo.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka Ajefarms Mashamba Yanayotembea, tumefika hapa Babati. Hapa ni kijiji kinaitwa Galapo.
Nani shingapi?
Sawa? Na hii hapa ni sukari guru. Tunaambiwa ni nje na ile ambayo ile molasses ambayo inaliwa na mifugo, hii inaliwa na binadamu. Kama unavyoona yale mapande hayo unayaona mbele yako ni sukari, ni miwa isitoshe inachemshwa, process yake na chemsha yale maji ya miwa kama sukari kabla haijaganda vizuri, wanaweka kwenye vyombo maalum ambavyo vile vyombo vina umbile kama ya ili bonge unaloliona hapo, na bonge moja shilingi 3200.
Maji ya miwa wanachotea kwenye videko. 3200.
Naona wanatuambia zamani kabla sukari haijawepo wanatumika hii.
Ndio ilikuwa inatumika hizi.
Na tunaambiwa kwamba sukari hii kwa sababu inakuwa haijawa treated, haijawa na madawa mengi kama ile sukari tunayotumia ile nyingine, hii inakuwa watu wanaipendelea zaidi, sio? Kwa mtu akichukua hivi anakula yenyewe kama yenyewe ilivyo au
Wengine wanakula hivi. Sasa ukiwa unakula hivyo, wengine wanakula na karanga.
Kata kidogo. Na?
Karanga. Yaani ukila na karanga, unaweza kupata hata kilo ya karanga mwenyewe.
Anaweka na karanga. Nikiche kidogo tu. Nipate feeling. Sasa nipata. Kwa hiyo kama hapa inayeyuka vile au inakuwaje?
Hiyo sasa ile molasses ndio inakuwa hivi sasa. Molasses ndio inakuwa inayeyuka hivi.
Molasses inakuwa hiyo. Aha.
Hii inayeyuka kwa sababu ya nani ya mvua.
Sasa hicho kiwanda Kiru kina akizalisha sukari, kinazalisha tu iguru.
Na sababu kuna kiwanda kingine kule kinaitwa Manyara Sugar ndio kinatengeneza sukari kama ushasikia Manyara Sugar.
Manyara Sugar.
Lakini kampuni mimi ninayochukua hapa wanatengeneza sukari guru.
Wao wanatengeneza sukari guru. Hii hapa sukari guru kwa wewe ambao ulikuwa hujui, umezoea labda uko Mtibwa Sugar unajua sukari tu, alafu kwa Kagera Sugar unajua sukari tu ile nyingine, lakini pia kuna sukari nyingine, hii sukari guru.
Sukari guru au brown sugar.
Au nini?
Brown sugar.
Brown sugar. Hii hapa. Umeona? Nitaka nipate feeling kidogo, nilikuwa naambia nini? Hujapata kacha tu kidogo. Hii hapo sukari guru. Wow.